Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Ninakubariki mahali popote ulipo unaponisikiliza kwa njia ya kunitazama, kwa njia ya TV pamoja na kwa njia ya simu ya rununu. Mungu akubariki sana. Pengine uko njiani unaelekea kazini, lakini pengine ndio umeamka asubuhi, unajiandaa kwa ajili ya kuelekea katika shughuli zako za mikono. Nikusalimu katika jina la Yesu, na baraka za Bwana ziambatane pamoja nawe. Leo tutajifunza katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa kwanza. Lakini kabla hatujajifunza Matendo ya Mitume, wacha nimshukuru Mungu wa mbinguni anayetupa neema na uzima. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uweza na nguvu zako. Asante kwa ajili ya wakati huu ambako msikilizaji ameamka asubuhi, lakini mwingine anaelekea kazini na mwingine anarudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Ninaomba Baba, neema yako, uweza na nguvu zako ziwe pamoja naye kupitia neno ambalo tunakwenda kulisoma na kujifunza. Ninaomba neno lako likawe mkate, likauishe nafsi, likauishe miili yetu, tukajifunze na kufunguliwa fahamu kupitia uweza na Roho Mtakatifu. Asante kwa maana Bwana umeandaa mkate wa kila siku ili tubarikiwe, ili tuinuliwe. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu, amina. Na kukaribisha katika kipindi cha mkate wa kila siku. Mungu akubariki sana. Na leo tutajifunza, tutamwangalia mtu mmoja jina lake anaitwa Kornelio. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kornelio. Huyu bwana alikuwa ni akida alikuwa ni askari, na Biblia inasema alikuwa akiwapa watu sadaka. Kornelio hakuacha kuomba, aliomba kila wakati mpaka alipoona majibu ya maombi yake. Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, yafaa sana akiomba kwa bidii. Nataka nikwambie, ukitaka kumwona Mungu, ukitaka utembelewe na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, namba 1, uchaji wa Mungu; namba 2, sadaka; namba 3, kuomba sana kwa bidii. Anasema, nisome mstari wa 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Nisikilize nikwambie, hapa Kornelio alipokuwa akiomba na akisindikiza maombi yake na sadaka, mara moja, nataka tujifunze kitu kimoja, mpendwa unayenisikiliza hapa. Kumbe sala na sadaka huwa haziendi bure, huwa hazipotei. Mara moja unapokuwa umetoa sadaka, umembariki mtu, umetoa sadaka, umekuwa mwaminifu katika zaka, umekuwa mwaminifu katika kuwabariki wengine wasiokuwa nacho, maana yake unachokifanya wewe, zile huwa hazipotei. Mara moja zinakwenda katika kiti cha Mungu cha enzi, inaanza kulia, inaanza kuwa ukumbusho. Kila wakati Mungu anakumbushwa, akikaa anakumbushwa kwa habari yako, akikaa anakumbushwa kwa ajili ya watoto wako, akikaa anakumbushwa kwa ajili ya ndoa yako, akikaa anakumbushwa kwa ajili ya kazi zako. Biblia inasema sala zako na sadaka zako. Anaposema sadaka zako, maana yake ni sadaka nyingi. Kama ingekuwa ni sadaka moja, angesema sadaka yako, maana yake ni moja, lakini anasema sadaka zako, maana ni wingi. Kornelio alitoa sadaka bila kuchoka.
Kornelio aliomba bila kuchoka, akapokea majibu kutoka kwa Bwana. Mara moja yale maombi yakaenda katika kiti cha enzi. Na mimi nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, tujifunze kwa Kornelio. Omba, endelea kuomba, zidi sana kuomba, zidi kutoa sana. Kuna watu ambao wamechoka. Mtu mwingine anasema nimemtolea Mungu muda mrefu, nimeomba muda mrefu, sioni matokeo, nimechoka. Nisikilize, hayo ni maneno ya watu waliokata tamaa, ni maneno ya watu wasiokuwa na Mungu. Wanaoomba huwa wachoki, kila wakati wanamuomba Mungu. Nisikilize, pengine umeomba leo, Mungu anataka kujibu baada ya miaka 10 ijayo, lakini maombi yako ameyapokea. Kwa hiyo Mungu yeye umjibu mtu na umpa mtu kwa wakati wake na kwa muda wake na kwa saa yake na kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kusitu kwamba endelea kuomba, endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kutoa sana. Lakini wewe ambaye umekuwa na mkono wa birika, mkono wako umekuwa mlegevu hivi kutoa sadaka mpaka jasho likutoke, Mungu akupe neema ya kusimama sasa uanze kumtolea Bwana. Kuna faida kumtolea Bwana, kuna majibu kumtolea Bwana. Biblia inasema sala zako na dua zako vimepanda juu, vimekuwa ukumbusho. Na mimi nataka niombe Bwana akupe neema, sala zako na sadaka zako zipande, Bwana azikumbuke. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa mtazamaji anayenisikiliza. Kama vile Bwana sala za Kornelio zilipokuendea katika kiti chako cha enzi, nawe Bwana ulipozitazama ukamkumbuka. Nami ninaomba Bwana, mkumbuke mama huyu, mkumbuke binti huyu, mkumbuke kijana huyu, maombi yake na sadaka zake zinazopanda kila wakati, Bwana ukazikumbuke, ukamjibu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Mpe Bwana mahitaji yake. Baba, ukatume malaika katika kila anachokifanya, akazione njia zako, akazione baraka zako, akaone neema yako katikati ya maisha yake. Hakika neno hili likamtie nguvu na kumjenga aamini na kusimama kama Kornelio. Baba, ninakushukuru kwa maana neno hili litamjenga mtu huyu katika jina la Yesu. Amina. Shalom. Barikiwe na